Mimi ninaosema tu watu waje uwanjani kuona kilicho bora. Na kilicho bora ni nini? Leo hii kila mwana Simba anataka kuiona Simba inacheza. Wakati ule TFF wameizuia Simba kucheza, wakati uwezo wa kucheza upo kwa sababu ilikuwa kwenye mapumziko. Alafu ilikuwa ipo bado ina michezo. Watu walisikitika sana. Leo wanamtaka wakamuone Fabrice Luamba Ngoma. Mtu hatari sana, anapiga pasi unaona kama anamenya chungwa. Unashangaa mpira kiatu kinaangalia huku, mpira unaenda huku. Anafuata mnya vitu vikubwa, watu wanataka wanaenda kumwangalia Putin. Kanuti ame nani sasa hivi hivi karibuni unamuona anapiga ule mpira wa kweli. Kaangalia, nadhani kwenye mpira wakati mwingine kuna kujifunza. Unamwangalia kiungo mwenzangu anafanya nini? Huyu anapiga pasi hivi na hivi, lakini anaweza kuziba, lakini anaweza wakati timu inashambulia na yeye anakuwa eneo gani? Umemuona ndani ya Al Ahly mechi ile kawakanda mara mbili, kaua goli hapa la utosi, akaenda na kule akaua la utosi. Ina maana kajijengea sasa confidence ya kuwa anashinda mechi zote. Kwa hiyo nina hakika kwamba baadhi ya wachezaji wangu watakwenda kule, lakini nikimwangalia Moses Phiri Jenerali, mzee wa saluti, huyo itapigwa hata ikikataa. Ameanza mechi moja na Prison dakika ya 10 kaingia kaua, akaja na mechi nyingine na Singida kaingia dakika 4 sijui 5 za mwisho kaua, akaja hapa akaingia 45 nikamuua IEF. Kwa hiyo ina maana Moses Phiri amejiwekea nani. Kwa hiyo naangalia siku hiyo kocha anaamkaje, na akiamka vizuri zaidi, na hakika ndugu zangu Utopolo, timu yake Meida hatogusa hata mipira 6. Yani amekuja ameniwekea viungo watatu, ameniwekea Fabrice Luamba Ngoma, akaniwekea Kanuti, akaniwekea Muzamil Yasini, lakini akanipa winga moja Fili, winga moja akanipa Chama au akanipa Kibu kwanza, Baleke, wengine wakawa wanasubiri, wanafanya homework nje kule, wanasubiri huku waje kumaliza kazi. Hakika nakwambia hawatagusa hata mipira mitano, kwa sababu dimba la katikati pale nitakuwa mimi ndo ninalicheza na mimi ndo ninaamua mpira uende wapi. Kuna kipindi wakati nimecheza ile juzi na EF, kipindi cha kwanza nilikata ule uwanja kwa sababu nilipiga pira mandi nyama utafuti.
Walitamani kusema EF wabovu.
EF ni timu nzuri ndio maana walifungwa hao. Nilikata ule uwanja nikapiga pira mandi nyama utafuti. Zilipigwa pasi nyingi sana. Alafu kipindi cha pili alivyomuona kumbe Kiparangoto yuko juu, kaja kuangalia mbinu, basi akasema haiwezekani. Sasa napiga pira kokoto. Likapigwa lile kokoto, sasa ndo matokeo yale. Lakini mwanzo alipiga ile mandi nyama utafuti. Kwa nini mandi nyama utafuti? Ilipigwa mandi pale, lakini kwa kuwa timu ilitoka safari na ilicheza mechi ngumu kwa nani, ikapigwa ile mandi nyama utafuti, tunakwenda tulikata ule uwanja kuja. Kwa hiyo tunakwenda sasa hivi wachezaji watapumzika na watakuja na hali na mbinu kubwa kabisa ili kuhakikisha na nywele zake Utopolo.
Sawa ndugu yangu, una lipi la kuongelea? Ndugu yangu Mzaramo amejitapa sana kwamba na kiungo ambacho katika mechi ya dabi tarehe 5 hapa Jumapili huenda usifurukute. Una Pacome, una Maxi, una Aziz Ki. Ili kwako Meida, unaweza ukalizungumziaje kuelekea huu mchezo?
Unajua moja kati ya vitu ambavyo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, benchi la ufundi pia ni kwamba timu yetu kwa sasa hivi kuna consistency kila, yani game after game. Na ndio maana unaona sasa hivi leo watakufunga Aziz Ki, Pacome anaweza kupata nafasi akatumia, sawa eh? Na kuna Maxi Mpia Nzengeli, mwisho naelewa.
Ambayo na wengine wote wanaosema sijui achagui walikaa. Mechi na Geita nilimuona msemaji wao Ali Kamwe alikuwa anasema hichi ndio kikosi cha kwenda kucheza klabu bingwa, kile sio kikosi chetu, hichi ndio hichi mwanzo mwisho. Kwa hiyo yeye akisema kikosi chochote atakachopanga sawa, ni anawaongopea mashabiki wake, na anapoelekea watampiga mawe huko mitaani, maana hawa hawana simile. Na labda niwaambie tu, na kama watamchezesha Khalid Aucho afu kocha Robertinho akaanza na Saido kama namba 10, mimi na hakika hata kipindi cha kwanza anaweza kuchezea kadi nyekundu kipindi cha kwanza tu, kwa sababu Khalid Aucho anajulikana mpira wa ili akupokonye mpira lazima aje kukuchezea rafu. Umeona hata Zaka za kazi alikuwa ametoa mifano, kama uliona zile klipu zake wakati anawaonyesha watu, ilikuwa karibuni amecheza rafu karibuni 7 za ovyo za zote za kadi. Kwa hiyo ina maana akimchezesha na Saido anavyojua kuficha mpira na kupiga, basi na hakika tu kwamba watakuwa wamempoteza. Lakini mimi nawaambia hao wanaowategemea wote, kwa sababu huwezi kutegemea wing ambayo kule kuna unamuona Shomari Kapombe, unamuona Mohamed Hussein. Mohamed Hussein Pestau mwenyewe anajua huyu nani, alivyokuwa anapiga tackling, anachukua mpira, ana drive, akienda kampokonya anakuja. Lakini Shomari Kapombe ulikuwa unamuona ana drive, anakuja, alikuwa amekaa na mtu mmoja anaitwa Hussein Al-Shati, analipwa hela nyingi sana, Lakini huku Pestau pia analipwa hela nyingi sana. Unaona kazi ilivyokuwepo. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Kalaba, alikaa na Inonga pale na Chefondo Maloni, kazi walokuwa unajua wanategemea kufunga kati. Sasa kama Fabrice Luamba Ngoma, huyu mimi namuitaga Yambe Rekete, mtu mzima akili nyingi, anafanya vitu vikubwa, atapita wapi pale kwenye ukuta ule? Kwa hiyo na hakika kabisa jambo litakalokuwepo litakuwa kubwa. Na waomba tu mashabiki waje, lakini niwaambie tu swaiba zangu, ndugu zangu wa damu, Salimu Abdalla Mhana, aje Tabata Bima, Rhino Perfume, kuna perfume za aina yake. Mimi sijawahi kuona. Unakuja perfume unapiga wiki nzima unafua, mke wako anakuambia hii perfume usipake tena kwa sababu bado ipo. Sio mchezo. Jabu Hamisi engineer, CEO wa mashabiki Zanzibar. Namwambia tu Simba Day atakuja, basi akishakuja hapa basi nitamleta hapa Rhino Perfume Tabata Bima, lakini bila kumsahau Nyangema Transport, ndugu yangu Casto Mafinga akija nitamleta hapa. Kwa hiyo nina hakika wale mashabiki zangu wote, kitu kizuri lazima nimpe na ndugu yangu, kitu kizuri ule na ndugu yako, sio unaacha acha tu. Kwa hiyo nina hakika kabisa Bwana Meida, ndugu zangu tutaongozana naye kuja, maana mimi na Meida tumepajua hapa, huyu kaisikia harufu fulani na mimi nikasikia kwangu, akasema hii ngoma mbona kama kwa nani Mr Perfume Rhino hiyo Tabata Bima. Nikamwambia umejuaje? Yuko rafiki yangu mimi nimemkuta akapiga hiyo, nikamuuliza wapi, akaniambia pale, ndo nikaenda kununua pale. Kwa hiyo waambie tu mashabiki wenzetu wanatoka mikoani, ukiwapeleka hapa itakuwa zawadi kubwa kuliko ukimpa hela.
Kitu ninachoweza kusema ni kwamba wananchi najua kwenye dabi pamoja na mashabiki wa Simba, unajua sisi ni familia, unaona, japokuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yametokea, ameshazungumzia bwana MZARAMO hapa, ni kwamba kitu kizuri siku zote, unajua kuna kasumba moja ya sisi wa Tanzania tunapenda vile vitu ambavyo ni vya leo, kesho shughuli imeisha. Umeshanielewa eh? Kwa ni kwamba Mr. Rhino Perfume ni sehemu sahihi na suluhisho kwa ajili ya manukato. Ukitaka kunukia vizuri wiki nzima, ukitaka mwezi, ni wewe chaguo lako.